Hey, jamani, ni kitu kizuri sana katika maisha ukamheshimu mtu hata kama umjui na ukamheshimu mtu wakati hana chochote. Walio wengi huwa wanawaheshimu watu pale wanapokuwa na kitu. Kipindi ambacho hana kitu amheshimu mtu. Hivyo basi, katika ujinga au katika uzembe ulionao, hakikisha mtu akikupa nafasi, kaa vizuri katika hiyo nafasi yako. Kwa nini nataka ukae vizuri? Kwa sababu ili usije ukaona aibu wakati yeye kubarikiwa kwake, wala usije ukashindwa kumwambia jambo lako wakati unahitaji msaada wake. Kwa sababu gani? Ulimchukulia poa kipindi fulani, wakati ule sasa amekuwa wa msingi na maana katika maisha yako, unashindwa kumsogelea. Mwana wa Mungu, tuache kuwa na dharau. Ni vizuri sana ukaheshimu kama Mungu alivyotuheshimisha. Kama Yesu asingekuja, mimi nawe tusingetumia damu ya Yesu. Kumbuka Bernard, Meshach na Shadrach walitupa kwenye moto. Huu ni mwezi wa nne. Wa nne alikuwa nani? Ni Yesu Kristo. Hivyo kaa vizuri sana huu mwezi wa nne ili upate msaidizi na Mungu adhihirike kwenye maisha yako mwanangu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ishi katika tengenezo la Mungu. Amen.